Kuna usemi maarufu sana wa Waswahili ama kwa lugha ya Kiswahili ambao unatumika miaka na miaka. Kuna taratibu wanasema wahenga walisema, ni miaka kadhaa iliyopita nyuma, miaka mingi katika jamii ya watu wa Kitanzania au Waswahili huwa wanautumia kwamba fadhila yoyote mpatie mbuzi, unaweza ukachinja ukapata supu, lakini si mwanadamu, kwa sababu mwisho wa siku atakuletea maudhi tu. Fadhili mfadhili mbuzi, mwanadamu atakuuzi, na imekuwa hivyo kwa miaka mingi sana. Kwa nini naanza hivi? Iko wazi kwamba binadamu yule uliyemsaidia leo, kesho anaweza akageuka kuwa adui mkubwa kwako, ama ndiye akawa mbaya katika maisha yako. Ni mara chache tumeshuhudia watu ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu wakiendeleza urafiki na wakidumu katika udugu, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wakifikia kiwango kikubwa cha kuzoeana, basi lazima wafanyiane vitu ambavyo si rafiki, even though kuna baadhi ya mambo yanasameheka, wanazungumza, yanaisha, na huo ndo ubinadamu, kwa sababu hamwezi mkakaa miaka na miaka pasipo kukoseana. Kukoseana kunatokea, mambo yanayamaliza na issue inakuwa clear kabisa. Lakini kwa Mwijaku imekuwa tofauti sana. Harmonize amejikuta katika wakati mgumu sana, na nadhani tunatakiwa kutoa pole kwa upande wake, kwa sababu ni kama asilimia kubwa ya wale waliokuwa Konde Music Worldwide kwa sasa wanajimega na kuungana kumkandamiza na kumuumiza kabisa. Tunasahau kwamba ni watu ambao aidha kwa namna moja ama nyingine walisaidiwa pale Konde Music Worldwide, na hasa kwa mtu kama Mwijaku amechota pesa pale kwa Harmonize na huwa aridhiki. Of course amekuwa akipewa pesa, yeye mwenyewe wanathibitisha kwamba kuna pesa anaichota pale, kila anapoenda kuna hela huwa anaipata. Lakini wanasema siku zote mambo hugeuka, na mambo yanapogeuka basi mambo mengine yote yanabaki historia, kwa sababu kitabu kimeshageuka. Iko hivi bwana, moja kati ya kitu kinachotrend sana katika mitandao ya kijamii ni Mwijaku kuungana na H.BABA kwa sasa, na kumdisi ama kumsema vibaya Harmonize, jambo ambalo mpaka sasa hakuna yeyote ambaye ameliamini, japo kwa mtu kama Mwijaku wengi wanafahamu kwamba hatabiliki. Tunafahamu jana nilikuletea moja ya habari ambayo ilikuwa inamhusu Harmonize lakini pia na Kajala. Wote walisema leave me alone, achana na mimi na mambo kama hayo. Sasa wengi wakawa wanahisi huenda kuna jambo lolote linaloendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini kumbe haikuwa hivyo bana. Ilikuwa ni sasa ndo tunaanza kupata kwamba kumbe ule ujumbe ulikuwa ni wa bwana Mwijaku moja kwa moja, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa targeted na akaja akajibu baadaye. Kumbe miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaambiwa kabisa wawaache peke yao, na Harmonize alienda mbali kabisa kwamba saizi anataka kufanya mziki mzuri, kuijali familia yake na kuangalia mke wake pamoja na watoto wake, kwa sababu hawa machawa asilimia kubwa wa riziki, hahitaji chawa wala mtu yoyote wa kumzungumzia. Sasa Mwijaku akaenda moja kwa moja katika Insta story yake na kuposti katika Instagram account yake kwamba eti Mungu akupende, eti akikupenda Mungu inatosha, mpumbavu wewe, Mungu akupende kwa kipi? Au kwa kuzini na mama pamoja na mwanae? Mungu gani atakupenda Firauni mkubwa wewe? Hii imekuja kipindi ambacho Harmonize aliandika kwamba akinipenda Mungu tu inatosha katika ukurasa wake wa Instagram, na Mwijaku ndo akaja akajibu kwa staili hiyo, kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana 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 sana. Alafu baadaye akaja akaandika kifo umakondeni, kifo cha ukondeni. Akasema una kitu gani mpaka Mungu akupende, mchawi mkubwa wewe. Ni vitu ambavyo alivizungumza Mwijaku. Sasa hii inakuja moja kwa moja kwamba tayari Mwijaku na yeye anajengua katika ile jopo zima la ambalo kiuhalisia linasimama tuseme katika kumsupport Harmonize, na sasa na yeye anajimega na kwenda kuanza maisha mengine mapya. Ukipita katika ukurasa wa H.BABA aliposti na kuandika dhahiri kwamba aliposti jamaa mmoja anavuta mapupa mawili ya bangi makubwa kabisa hivi na mimoshi ya kutosha. Afu akaandika Mwijaku bora ondoka, huo moshi hutouweza, bora ukae mbali na umaskini na ulishajaribia hata kote kote, hatukutaki, hata Wasafi pia hatukutaki vile vile. Kwa hii ni wazi kabisa kwamba ina maana tayari Mwijaku ameshajimega na kuondoka kwa Harmonize kuungana na H.BABA. Kibaya zaidi, kitu ambacho wengi kina waumiza na kwamba wana washauri au wasanii kuwa makini ni kwamba watu hawa wanapoondoka hawaondoki kwa wema, hata kama wanaondoka hawakai kimya ama wanyamazi, wanaenda kuyasema yale aidha mapungufu au mabaya, wakati mwingine na kutia chumvi kule walikotoka, kitu ambacho sina hakika kama ni kizuri sana na ni vema kuendelea sana katika jamii zetu. Ni kitu ambacho sidhani kama kwenye game yetu tunakihitaji sana, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma, hawa wote ni wasanii na wanahitaji kufika mbali zaidi. Kwa mfano mtu kama Mwijaku, namna alivyokuwa anazungumza, alimsema sana H.Baba, akamsema sana Diamond Platnumz, as if yeye ni mwanafamilia wa kudumu pale Konde Music Worldwide, lakini kilichotokea ndo hiki tunachokiona. Na mbaya zaidi, watu wengi wanaanza kutrace back kwamba huenda ndio maana alianza kumpromo kwa nguvu kubwa sana Marioo, ili anapoondoka kwa Harmonize basi aje kwa Marioo. Ina maana yeye aendelee kuball na upepo wa hawa wasanii, kwa sababu tunafahamu kwa Alikiba hapendi ujinga ujinga na hanufaiki kama ambavyo alikuwa ananufaika maeneo mengine. Iko wazi kwamba hawa machao wanalipwa kwa hiki wanachokizungumza, wanapewa pesa yoyote na wanaingiza mtonyo ili angalau kila siku kila mara wapate cha kuzungumza. Ni kweli wao wenyewe inawaingizia kipato sana, inawapa umaarufu sana na kufanya kuzungumziwa kila mara. Hata hapa leo ama saizi tunamzungumzia Mwijaku kwa sababu ya maneno yao hayo hayo, lakini namna anavyomzungumzia Harmonize alikuwa na get paid. So ni kitu ambacho tayari kimeshamtia hasara Harmonize, lakini pia yeye mwenyewe hatujajua kama atakuja na special statement, kwa sababu alichozungumza Harmonize hakuendelea tena baada ya hapo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza, lakini pia vinatupa funzo kwamba binadamu yoyote unayecheka naye leo, hifadhi maneno yako, lakini pia unapozungumza naye ama unaposhare naye vitu, basi hifadhi siri zako, kwa sababu siku anapoondoka ndo haya yanajitokeza kina Mwijaku, yanajitokeza kina H.Baba ambaye alisema tayari alishawahi kudhulumiwa na Harmonize, kadhulumiwa kiasi kikubwa cha pesa, anahitaji alipwe pesa zake, maisha mengine yaendelee. Lakini pia akimuita Harmonize ni moja kati ya vijana wenye dhulma, yeye anachohitaji tu ni pesa yake ili maisha mengine yaendelee. Sasa ili kuondoa vitu kama hivi ni kuwa makini na mambo tunayoyafanya sisi vijana au hata katika maisha yetu ya kila siku. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa makini na watu wanaokuja karibu yetu. Bahati mbaya, watu maarufu wamezunguka na watu wengi, wamezungukwa na watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine huwezi ukawatema ama huwezi ukawajua kwamba yupi ni mwema, yupi si mwema. Huwezi ukawa na hesabu ya moja kwa moja kwamba nitaenda na fulani, nitabaki na fulani. Ni kitu ambacho ni kigumu kupita kawaida. Sasa kwa nini Mwijaku ameondoka ama kwa nini Mwijaku amepishana na Harmonize? Hili ni swali la watu wengi sana, lakini ukipita kwenye comments za Mwijaku kwa baadhi ya watu ambao wako karibu na familia ya Konde Music Worldwide, wanasema kikubwa ni maslahi. Yeye anadai kila mara anataka pesa na huwa anaenda kwa Harmonize hata hajafanya kazi yoyote, anachohitaji achukue pesa ale na mambo kama hayo. So huenda walikorofishana kidogo ama walipishana kidogo na Kajala, na ndio maana amekuja na maneno haya ambayo si mazuri. Kwa mfano issue ya kukumbushia kwamba Harmonize ni mchawi sijui ama ni Mungu hawezi kumpenda sababu ana dhambi ya kulala na mama pamoja na mwanae, ni mambo ambayo yalishapita na Harmonize alilia nayo muda mrefu na amani ikarudi. Mtu kurudisha tena story hizo hizo kila mara, sidhani kama inafanya ama inatengeneza kitu kizuri zaidi. Maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji ni muhimu zaidi, acha comment na mimi nitapita moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.